Salamu alaykum.
Waalaikum salaam. Habari?
Safi bwana.
Kwema leo.
Kwema, alhamdulillah.
Shikamoo.
Marhaba.
Naam.
Za harakati. Wapi tena?
Salama tu, kwema. Mimi alikuwa natoka msikitini hapo kuswali.
Nzuri sana. Na hususa kwa vijana kama nyie. Kwa mwezi mtukufu kama huu, bana sema hongera bana.
Moja kati ya nguzo ya dini ni kufunga na kusali, kutoa zaka, kwenda Maka kuhiji kwa kila mwenye uwezo.
Sasa pamoja na hayo, wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Mtaa huu faza? Mimi mwenyeji sana. Mwenyeji sana, yani mpaka nataka niwashauri wanijengee sanamu. Yaani kwa sababu mwenyeji alafu maarufu.
Basi imekuwa nzuri, utaweza kumsaidia. Sababu nahitaji walimu wa madrasa, watoto mayatima na hata wajane. Kwa sababu mimi huwa napata zile sadaka kutoka Saudia, ambao zile walengwa zawafikieni kama hao walimu wa madrasa, watoto wa mayatima, wajane. Kwa mwezi mtukufu kama huu, wanapaswa nao wapate misaada sana kama zinazokuja au zinazoletwa zile.
Faza. Kwa hiyo hapo ndo ushawaandika kila kitu, umewaandika. Ushapata wengine.
Hapa tayari nimeshaanza kwa maeneo mengine, lakini leo ndio niko kwenye eneo hili.
Basi sawa, hamna shida, lakini yani mimi ndo maarufu kwa swala la kupata mashehe kama hivi, ndo natoka msikitini na mengine nakuwa tunasali pale juu. Kwa hiyo nakuwa najuana na misikiti mingi, najuana na mashehe, sijui walimu, mayatima, wajane. Nitapita pita mitaani, labda ninachokihitaji unipe muda.
Hamna shida. La siri mimi nitasali msikiti ule pale. Hapa hapa.
Upi huu? Hapa kwa Abdul Mwenenu.
Hasa nitasali pale, tunane pale.
Shehe mzuri sana yule Abdul Mwenenu. Sawa basi, hamna shida faza.
Asante, asante.
Inshallah.
Shukrani bwana.
Basi haya basi mimi na mimi nitaswali pale, lakini ungenipa namba ya simu hata kama atakuwa hatujaonana nikupigie simu.
Aha.
Andika. Yangu mimi utaiona hapo imeishia 27 mwisho.
Asante.
Basi haya.
Haya, fanya hivyo bwana.
Haya, asante.
Asante.
Haya faza.
Asante.
Dini. Faza.
Naam.
Vipi? Nimekuja kule msikitini sijakukuta tena.
Bwana, mimi ndo nilikuwa naondoka sasa. Kwa sababu nimefika pale mapema tu. La siri mimi nimesali pale, nimekaa darasa pale, tumemaliza na sioni mtu.
Nilienda kumfuata shehe wangu huyu. Huyu ndo stars, huyu ndo mwalimu wa madrasa. Lakini nilipofika nikaambiwa kaenda kusomesha watoto vitabu huko. Basi nikabidi nikae pale nyumbani kwake masaa nimekaa namsubiria, ndo nikabidi nimbebe nije naye. Yaani unavyomuona huyu, huyu ndo mwenyekiti wa madrasa zote hapa. Yaani kwenye hii shehia yeye ndo mwenyekiti. Uanzishe madrasa leo, yeye atakuwa mwenyekiti.
Mzee, salamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam.
Chechei.
Hongera sana.
Asante sana. Bwana, mimi naitwa Maalim Kinjo. Ya, naitwa Maalim Kinjo. Mimi ndo ni imamu katika msikiti unaosalisha ni msikiti wa Kadiria pale, ambayo msaidizi wangu ni Sheikh Faki.
Ndio.
Sheikh Faki Mbaruk Sheikh Faki kama unamsikia. Ndo tuko pale wote Kadiria pale, na sehemu nyingine. Huyu bwana kanifuata mimi.
Ndio.
Baada ya kunifuata kanambia, bwana, kuna mzee wetu ni wakala wa kutaka kusaidia, amesema nataka idadi ya misikiti, ya madrasa, ya watoto yatima na wajane,
Ndio. Na nikamaanisha kwamba maimamu,
maimamu na mashehe madrasa.
walimu wa madrasa, wajane, mayatima.
Naam. Ya, sasa katika mtaa wetu, kila mtaa kuna sheria zake.
Ndio.
Katika hii sheria kata yetu ya Magogoni, mimi ndo amenichagua kuwa imamu. Kwa imamu, lakini pia ndo amiri katika msikiti, katika jumuiya yetu au katika taasisi yetu.
Ndio.
Umenifahamu vizuri? Na wametuchagua sisi vijana kwa sababu sasa hivi wazee wana mambo mingi. Kwa vijana sisi tunafuatilia kwa sababu ndo tupo katika kuiamini dini ya Allah.
Ndio.
Na Allah anasema Ninusuruni na nyinyi ni kunusuruni. Kwa hiyo sisi tupo katika kuinusuru dini ya Allah tabaraka taala.
Sahihi kabisa.
Allahu akbar. Sasa
Naam.
mzee wangu hapa kuna majina haya hapa, utaangalia vizuri. Hapa kuna idadi ya madrasa zilizokuwepo, kuna idadi ya walimu wa madrasa, kuna idadi ya mayatima katika mtaa wetu, na kuna idadi ya watu wasiojiweza, mpaka wazee nimekuongezea wasiojiweza, lakini pia kuna na madrasa na watoto yatima pia wapo na wajane wapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hiyo idadi ni ndefu sana, na katika wadi yetu hii mimi ndo amenichagua vitu vyote ambavyo vipo vinakabidhiwa mimi, alafu mimi ndo navisambaza, sababu sisi tuna vijana ya nguvu kazi, tunao vijana ambao wako tayari kwa ajili ya dini ya Allah, ambao wako tayari kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah tabaraka wa taala.
Sasa kwenye haya mayatima hakuna mtu abakisha?
Shekhe, mayatima hawa hakuna alobakisha, sababu mayatima ndio pepo hiyo shekhe, hiyo ndio pepo. Mtume SAW anasema watakao kuwa karibu na mayatima siku ya Kiyama watakuwa karibu na mimi, watakaowasaidia mayatima. Kwa hiyo hiyo ndio pepo shehe wangu. Allahu akbar. Yeah. Sasa vipo vifaa vyote viko humu ndani, tuanze kuvichukua eh?
Hapana. Hiyo hamna. Hii mimi mpaka niende ofisini kule.
Okay.
Nawasilisha ofisini pale, na nahusika, vifaa nakabidhiwa na mimi. Kwa baada ya muda sio mrefu sana nitawapigia simu.
Ah. Basi inshallah tutaonana basi inshallah.
Asante sana.
Haya. Kaa basi ubarikiwe inshallah.
Inshallah, asante.
Haya inshallah.
Asante.
Haya.
Nimekupigia hujanipokelea, namba yangu ndo hiyo basi.
Okay.
Utupigie kwa namba hiyo. Na hii aliyoiweka hapa juu ndo namba ya ustazi.
Sawa. Ehe.
Kwa utaangalia ukikuta yangu mimi haipatikani utapigia ya ustazi, ukiona ustazi haipatikani basi itabidi
Hiyo hakuna tatizo.
Haya inshallah.
usubirie, lakini hizo namba zipatikane, na wala usio kumtafuta mtu mwingine mtaani.
Ya, kuna wengine matapeli usije ukawatafuta watu.
Tutawasiliana mimi na nyinyi bwana.
Inshallah. Haya basi. Haya bwana, safari njema cha.
Shukrani bwana. Sawa. Mwenyekiti, sasa niende nyumbani kabisa
Tutaonana baadaye basi inshallah. Basi sawa, mimi na watoto pale chuoni.
au nije niftari kwako leo?
Utoe taarifa mapema shehe wangu.
Haya, inshallah.
Haya.
Naam.
Hizo sadaka ni tayari.
Hapana. Unajua nimewasilisha kule ofisini, lakini hivi siku hizi kidogo kidogo kutoka kuna mambo kidogo yamebadilika. Kwa hiyo wameupokea ule orodha na wamesema kwamba zile sadaka zinaandaliwa, watakuja wao wenyewe huku, isipokuwa kwamba wakushanie wale wenye maimamu, wale mayatima, wajane wale, kwa hivyo watakuja wale watatoa wao wenyewe. Unajua siku hizi wanasema dunia imeharibika, hawaamini watu hata hivyo, kidogo uaminifu umekuwa mfupi.
Yani mpaka sisi, yani sisi ya mashehe, yani sisi hivi mashehe pia hawatuamini.
Yeah, tunaongea sisi.
Wanaoamini.
Yani waambie hao wamesoma vitabu vyote, Hidayatul Mu'minini, yani zote, yani sisi tumehifadhi vitu vyote vya nini, pia hawatuamini
Sote riadha swali hili tuko vizuri.
Sasa mimi niseme kwamba msiwe na mka mkubwa sana.
sisi mahafiz.
Okay.
Wao baada ya kufika mambo yote yatarekebishwa.
Okay. Haya, okay sawa basi hamna tatizo. Inshallah watu wache wafike, lakini sisi kuna chochote kwa ajili ya Allah. Yaani chochote kwa ajili ya Allah.
Yani sisi, yani inamaanisha kwamba kutokana na ile dot do zile kupita huko kuandika watu jasho Ramadhani tulikuwa hata kupata kile cha kufungulia swaumu.
Yeah. Ni chijio. Kijio.
Yani
Hicho hakikosekani, lakini kubwa ni fanye kazi kwa Allah.
Allah kwa Allah.
Mmenifahamu?
Yani una maana kwamba tumejitolea kwa ajili ya Allah, yani mujahidina.
Lakini na jasho kidogo mtafuta.
Haya sawa.
Kwa hapo faza huna hata 10,000.
Sasa bado kidogo. Hata amefika ofisini nitawatumia.
Basi sawa inshallah.
Nitawatumia bwana.
Inshallah.
Asante.
Dua bwana.
Asante, asante.
Umeona sasa mambo yako haya. Mimi kila siku nakwambia angalia dili za maana, angalia dili za maana. Unaona sasa? Anatuambia atalipa Allah. Allah ndo atalipa. Yaani sisi kazi yote ile anakuja kutulipa Allah. Ona masuala ya yusho. Twende huku sasa unakaa nini? Yaani unasubiri subiri nini? Kila siku nakwambia Ahmed, Ahmed, huna mchongo wa maana sasa hivi umefilisika, wewe ni muflis. Majina yote yale tumekauka pale, mimi nimejitahidi vyote vile. Alafu hatujapata hata shilingi 10.
Sema yule mzee mduanzi tunaye kwa mara huko kapewa, lakini anataka si unajua, subiri, wale wazee wale ambao wanatoa sadaka tu wanawaona nini ushafahamu eh?
Sasa wewe tatizo watu waria wale.
Watu waria nini wale babu
Mimi kila siku nakwambia Ahmedi, mambo mengine ukaze. Yaani mambo mengine itabidi ukaze, yaani uangalie.
Mwanangu wale mzee, yule mzee sema yule mzee sisi ilikuwa tumuonyeshe umafia. Sisi wenyewe ilikuwa tuchukua yule vitu siku ile nini muda ule alipokuja pale. Yule vitu alikuwa navyo kwenye gari itakuwa. Sema tukaleta ule uduanzi.
Kwa sababu yule anaonekana mtu mwenyewe, yaani yule mtu mwenyewe anaonekana kidogo kama
Mzinguaji.
kama ana TB, tunaweza tukampiga pale tukamua kwa pressure. Tukaenda tukapata zambi.
Sema fresh.
Wewe Ahmedi. Kwa bwana mimi nishachoka yani. Yaani mwanangu toka asubuhi nrandisha tu. Wewe jua lote ulioni mwanangu hili.
Jua. Jua gani wewe? Jua gani? Wewe unakujua Saudi Arabia jua lilivyo kali kule? Acha mambo hayo, sikia sasa. Wewe sasa hivi hakuna jua lolote, twenzetu. Siku zote mtafutaji hachoki, unatakiwa upambane. Unaliona hili jua? Kuna watu jua hili hapa wanapigana vita. Wewe unaweza kupigana vita?
Umenipitisha huku Kisonge, umenipitisha huku, tunakwenda huku, tunakwenda huku, yani tunaranda bara, mimi nimeshachoka bwana. Yaani unipigisha jua tu yani.
Au sio? Aya sawa, tufanye basi labda uwe umekaa nyumbani, tunakula nini? Unapata wapi hela ya kutumia? Usilete hizo. Wewe hujasoma. Kama labda utakuwa unategemea elimu yako. Hebu twende hivi. Au tutoboe hapo.
Twende bana, acha tamaa.
Nini? Hapo unakaa lakini unapoa pole. Ambao unaona uko free mwenyewe. Hatugombani, unapiga picha, sawa? Okay. Tabasamu, hem tabasamu nikikupiga picha. Wewe tabasamu unakaa kipumbavu. Umeona hii? Hii nzuri. Badilika hivi, hivi. Yeah. Umeona? Unaona? Hii nzuri. Hii tunauza sehemu yoyote. Lakini sasa hii hamna kitu. Nilikwambia usivae nguo nyeupe, lakini sio mbaya, tutajaribu kuedit. Ila wewe ni modo mzuri sana, ila tu umekosa pigaji picha. Mimi nilikwambia nikikupiga picha moja tu au mbili zinaenda ona hii picha hii.
Wewe mwana Mzanzibari gani Mtanzania gani kapiga picha kama hii? Wewe huyo. Sasa hapo sija edit hapo. Mimi noma kwa picha. Sasa angalia hii. Okay. Unaona?
Kweli hiyo nzuri.
Unaona hii? Unaona? Hii nzuri. Sasa nilivyokuambia pale uweke rasta mbele kunielewa, maanangu nilikuwa nataka picha kama hii. Hii picha nauza kokote.
Ndio.
Na hata hii unajionaje inavyoonekana? Kuna na hii iko.
Hiyo iko poa sana.
So iko poa, mimi ndo nimefanya imekuwa poa kwa uwezo wangu. So hivi vitu mimi kazi zangu hii hapa.
Njoo na hiyo kamera, njoo na hiyo kamera. Njoo na hiyo kamera. Poa, poa.
Salamu, mambo vipi?
Safi, safi.
Nishukuru.
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Brand Boy, ni videographer na ni mpiga picha hapa mtaani.
Okay.
Una jina zuri sana.
Jina zuri.
Asante.
Hivi unatujua sisi?
Hapana, siwajui.
Jana na jana mimi bwana naitwa Jum Chuma Jum.
Yeah. Yeah.
Huyu mwenzangu anaitwa Nyonje.
Abdule Nyonjwe.
Sio jina geni.
Ya, sisi ni maafisa wa Baraza la Sanaa la Zanzibar.
Yeah.
Yaani Basifu.
Yaani BASFU.
Yeah.
Je, una kibali hiki kitu unachokifanya?
Hapana, sina kibali. Hapa si mtaani, just tukapiga piga tu picha, tutafuta chochote riski tu. Viongozi. Kumradhi lakini.
Tunafahamisha kwamba watu wote wasanii, watu wote wanaotokana na jambo linaloitwa sanaa,
Ndio.
tunahakikisha watu wote wana vibali maalum vya kufanya hizi kazi. Sio kurupuke tu ufanye kazi huna kibali.
Yeah. Unafanyaje kazi kiolelaolela?
Kiongozi, unajua hata pato la nchi la sanaa ni dogo sana. Kwa hiyo sometimes kujitoa kama hivi unapata chochote kitu kuliko kukaa maskani ukafanya vitu ambavyo has make sense. Ni bora tu upige picha hata kama huna kibali, bali maisha mengine yaende.
Mdogo wangu unaongea sana, hebu nisikilize. Kwa sheria namba 7 ya mwaka 2015, sisi BASFU tumepewa dhamana ya kusimamia wasanii wote Zanzibar, wa ndani na wa nje watakaokuja. Kwa hiyo mpiga picha, videographer, sijui kameramani, sijui nani, lazima wajisajili. Kwa nini wewe hujajisajili? Na kwa nini hujalipa kodi? Na kwa nini hujakata kibali cha kufanya hiyo kazi yako?
Kiongozi, hapa mtaani tu just haraka haraka tu hii inaisha basi, tujue tunaimaliza vipi hili swala.
Mtani.
Kwa sababu
Subiri, mbaya zaidi, mwangalie yule mwanamke vile alivyovaa, alikuwa anampiga picha. Unasahau kama huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani?
unajua hizi kazi zetu hazifikiri Ramadhani, kuna muda viongozi. Just ni riski tu, ni riski tu.
Si sasa nisikize.
Ila
Hapo ndo sisi tukapewa zamana ya kukatisha watu vibali, kwa sababu ili watu wapite kwenye miongozo ya maadili. Ramadhani watu tena mtaani vile vile vile.
kiongozi ni
Hebu lete kamera. Hebu lete kamera.
tunatafuta riski tu, tunatafuta riski.
Kamera maktu.
Kamera tunatafuta riski tu.
Sikiliza, hii kamera utakuja kuchukua ofisini.
Usifanye hivyo viongozi, tuongee basi kistaarabu.
Hii kamera utakuja kuchukua. Oya, mpigie simu Musa Fujo.
Mimi ni kijana ambaye mimi kijana ndo asubiri kiongozi. Mimi ni kijana ambaye najitafuta katika hii sanaa. Na sio kama labda nimefanya haya mambo kwamba nina uwezo mkubwa wa kufanya. Sio natafuta tu riski na ulaji. Tujue tunafanya tunamalizana vipi hapa.
Haya, sawa.
Lisifike mbali hili. Kumradhi jamani.
Haya, fanya basi.
Ngoja nimpigie aje.
Subiri kiongozi, kwa staarabu basi. Na wewe sasa tunafanyaje hapa?
Haya. Haya, fanyaje?
Mimi na kidogo tu iki hapa kitu nadhani kitatosha kwa hapa.
Sina kitu, ndo kwanza nimeamka sasa hivi.
Serikali anaipa 10,000.
10,000.
Si dharau kwa serikali hii.
Kibali bei yake unajua, kukata kibali unajua bei yake.
Hapana, leo sijajipanga chochote.
10,000.
Ndo kwanza kazi ya kwanza na mimi ndo kwanza leo kupiga picha hapa. Jamani, kumradhi jamani, naomba mchukue hii.
10,000 anatoa. Sikiliza, tusipoteze muda. Mpe kamera yake.
Pendeza hivyo afu na 10,000.
Sasa ukishamaliza hizi picha haraka haraka hapa watu wasikuone.
Asante viongozi.
Wakija wakikuona wengine itakuwa mtu.
Asante, asanteni. Asanteni viongozi.
Sawa?
Mungu awabariki.
Haya.
Asanteni.
Barikiwa.